Bwana, Gashuku ni nini? Tuanzie hapo.
Eh.
Gashuku ni tuseme ni camp ya mafunzo, ina maana ni training camp ambayo inajumuisha mkusanyiko wa muda mrefu kidogo wa siku kadhaa za mafunzo. Na mara nyingi kwenye mafunzo hayo tunakuwa na namna mbalimbali, yani mkusanyiko wa vitu vingi. Tuna semina za kawaida, lakini pia kunakuwa kuna mitihani na mwisho wake wakati mwingine ndo kunakuwa kuna kufunga na mashindano.
Ndio.
Ni kitu kinachokusanyisha karibu yale mambo yote ya msingi ya mchezo wa karate au michezo mingi ya martial arts pia wanatumia neno gashuku. Ni neno la Kijapani lakini msingi wake ni kempu ya mafunzo.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, Ahmed umeridhika eh?
Hapo nimepata.
Ndio.
Na ameshaelezea hapa kwamba ni ya kimataifa haya, na hao walimu wanaokuja ni wakubwa.
Ndio.
Mliwapataje pataje? Connections zimekaaje hapa?
Wazito.
Ni walimu wakubwa, ni walimu wakubwa kwa maana si ya Afrika tu, duniani kote. Ni walimu ambao wakati wote kwa nchi za kwetu huku tumekuwa wengi tukiwashuhudia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kwenye online TVs na maeneo mengine mengi.
Mm.
Lakini tumepata bahati na wengi wao 80% ndio mara ya kwanza wanakuja Afrika.
Ah, ndio.
Na Afrika kwa maana ya Tanzania, ndio maana tunajisikia fahari sana. Ni ugeni mkubwa ambao sisi kama taifa pia tunajivunia. Ukiachilia mbali tu karate, kama nchi tutapata faida nyingi hata kwenye mambo ya utalii.
Ndio.
Wako hawa wageni wengine wanakuja hapa, watakuwepo kwa wiki mbili, wiki tatu, wengine mwezi. Baada ya kempu hii ya mafunzo, wengi watakuwa wanatembelea vivutio vyetu mbalimbali vya kitalii maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kupitia karate tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyofahamu alianza na filamu ya Royal Tour.
Ndio.
Kuwa na ugeni mkubwa namna hii, sisi kama familia ya karate nchini tunaona haikuwa nguvu yetu au si nguvu yetu peke yake.
Mm.
Mheshimiwa Rais ametusaidia sana kuitangaza nchi, na ndio maana hata hawa wageni wanaokuja wameona yes, kuna karate, lakini tunaweza tukatumia muda huo pia fursa nyingine kutembelea vivutio mbalimbali.
Fursa nyingine.
Sports Arena.